Nani huyu?
Mimi mwenyewe simjui mume wangu.
Umjue vipi mtu anatoka ndani?
Mume wangu aliponikuta chumbani nikiwa natoka kuoga.
Unanifanya mimi mtoto mdogo? Unanifanya mimi mtoto mdogo? Yaani wewe unalipa kisasi? Unalipa kisasi na kuuliza? Umeamua kuingiza mwanamume ndani? Nini hiki? Kama ulikuwa na mwanamume ndani, kwa nini umevaa nguo hivi?
Mume wangu nimetoka kuoga.
Umetoka kuoga ndio maana umetoka kuoga. Kwa hiyo umetoka kuoga kwa ajili ya nini? Leokadia, unaamua kuchafua ndoa yako. Unaamua kunifanyia unyama kama huu? Kwa hiyo nini mwanaume uje ndani?
Simjui mume wangu.
Kijana wangu, nilikwambia kwamba huyu sio mwanamke, huyu ni balaa. Ni mwanamke ambaye ni sharobaro. Wewe unaoa sharobaro? Huyu sio mwanamke. Eh? Wewe hata ndugu zako uone anavyowafanyia. Wewe bado unang'ang'ania. Nilikwambiaje? Matokeo ndio hayo. Si ulinidharau mimi? Nilikwambia ukanidharau, ukaniona sifai kukwambia. Hayo umejionea wewe mwenyewe. Mimi nilikuwa najua kwamba haya yanatokea, nilishindwa kukwambia, sikutaka kukwambia mimi. Ah, ukweli ndio huo. Huyu sio mwanamke. Fukuza kabisa huyu. Kwa nini anakaa hapa? Eh? Tafuta mwanamke mzuri, sio huyu. Kama wewe unataka kupata shida, kaa na huyu mwanamke. Watakuja kukuua humo ndani na mawala zake.
Leokadia, sitaji nikuone hapa. Nenda ndani kachukue vitu vyako. Toka!
Mapenzi huleta migogoro katika familia, wengine wanarogana sababu ya mapenzi. Kiburi cha mapenzi hakina faida. Mapenzi huleta migogoro katika familia, wengine wanarogana sababu ya mapenzi. Kiburi cha mapenzi hakina faida. Mapenzi huleta migogoro katika familia, wengine wanarogana sababu ya mapenzi. Kiburi cha mapenzi hakina faida. Mapenzi huleta migogoro katika familia, wengine wanarogana sababu ya mapenzi.
Unalia nini sasa? Una nini? Niambie basi umekutwa na nini rafiki yangu?
Yaani rafiki yangu, huko kwangu nilikuwa na matatizo.
Tatizo gani rafiki yangu anakupelekea hadi unakonda hivyo?
Yaani wewe acha tu. Familia ya mume wangu silikuja nyumbani. Nimeishi nao tu mimi vizuri, lakini wenyewe walipokuwa wananichukulia, naonekana mimi tena mbaya kwao. Wanaenda wananichongea maneno kwa mume wangu. Imefikia yani kilichokuja kuniuma zaidi, kuna kaka nimemkuta chumbani kwangu, natoka bafuni kuoga. Wakati namwambia atoke, ghafla mume wangu amekutana naye mlangoni. Alafu kibaya zaidi, nilikuwa na kanga moja tu. Unafikiri mume wangu hapa amenifikiriaje? Kanitimua kwa kosa hilo la huyo kaka kutoka ndani kwangu.
Rafiki yangu, ulikuwa na mahusiano naye labda huyo mkaka?
Simjui. Simjui wa mtu.
Amefika fikaje ndani mwako?
Mimi hata sielewi, yani sielewi, yani sielewi, yani nimechanganyikiwa.
Ondoa shaka lolote, yani uondoe kabisa, hata usimfikirie huyo mwanaume.
Hebu kaa ujitandaze. Hii ni dunia. Ndio kwanza maisha yameanza. Unakaa unawaza wewe mwanaume ni babako. Sasa kukuta una meno yote. Ya nini sasa? Unashindwa kujifikiria wewe kwamba nianzeje sasa hivi sasa. Unaniona mimi? Hapa nilipo. Ndio kwanza. Sijali mwanaume, nina kwangu, ninamleta. Akileta za kuletwa, ninatoa. Hanisumbui. Yana kwambia hivi, hebu jitandaze. Najua mimi nikiingiza na ukiingiza hatupate hela.
Lakini rafiki yangu, mimi yule mwanaume nampenda.
Kera tena.
Sio kwamba nimekukela, naongea kilichopo moyoni mwangu. Yule mwanaume nimetoka naye mbali, afu ukiangalia nimepanga naye mambo mengi. Kufika hadi kunifungulia duka. Lakini yote ni kwa sababu ya baba. Yaani baba ndo chanzo, baba ndo chanzo kwenye maisha yangu, kuniharibia ndoa yangu. Nilikuwa na amani. Lakini baba ndo amesababisha yote hadi leo mimi nipo kwako. Kweli.
Punguza mawazo. Usiwaze ukawazua sana, mwisho utajiongezea mawazo kichwani mengine ambayo yatakuja kukondeshe bure. Wewe ni mwanamke basi jitandaze. Hebu rafiki yangu mimi nakupenda, hebu karibu ndani. Kapumzike hata kidogo angalau.
Watazamaji wa filamu hii na wapenzi wote wanaopenda kufuatilia filamu hii katika mtandao wa kijamii, ingia YouTube, andika Genzi TV, utaangalia kila kitu ambacho kinafanywa na hawa wasanii pamoja na filamu hii inayoitwa Baba. Karibu sana, subscribe, comment na ushare pia, ili watu wengine waweze kutazama na kusapoti kazi ya wasanii hawa.
Mwanangu, mimi nimekuita. Sababu ya kukuita, napenda nikushauri kitu kimoja. Ushauri huu unatakiwa ufanyie kazi, kwamba unatakiwa uowe mwanamke ili uishi na mwanamke mke wako mwingine. Si huyu ameshaenda? Na kama huyo mwanamke ameenda, unatakiwa sasa uoe mwanamke mwingine. Hata huyo mfanyakazi mwenzio anafaa kuwa mke wako. Kwa hiyo cha msingi sana sana ni kuoa, uoe mwanangu, usikae bila mke. Maana ukikaa bila mke, basi utatufanya na sisi tusifike kwako, tutaogopa kufika, hatuna sababu ya kufika kwako.
Mwanangu, nilikuwa nataka nikushauri chaguo lako kwa mwanamke mwingine. Mbona yule mfanyakazi aliyokuja hapa anafaa kuwa na wewe? Anaonekana kama anakupenda. Mimi ushauri wangu ndio huo. Chagua chaguo lako ni wewe mwenyewe. Lakini mimi nilikuwa napenda sana huyo binti aliyokuja hapa ndo anakufaa.
Baba, moyo wangu bado na maumivu sana. Mke wangu nilikuwa nampenda sana. Na hata sasa mke wangu ninampenda. Lakini kwa yale yaliyotokea sikuwa na budi kumfukuza. Naomba mnisamehe sana babangu. Sijataka kuoa.
Mwanangu, unaongea ukiwa na akili timamu au umelewa? Kwa sababu wewe kama mtu ulimfukuza bado unampenda nini? Huwezi kujiuliza kwa nini ulimfukuza kama unampenda.
Mimi nazidi kukushauri mwanangu, maneno ya mzee huwaga ni maisha ya watoto. Naomba uoe huyo mfanyakazi mwenzio. Usitake kufuata yule aliyeondoka. Yule ulimfukuza. Na kama ulimfukuza, kwa nini wewe unarudi kusema unampenda sana? Tena ukamfumania, umemfumania na mwanaume mwingine tena ndani mwako, alafu bado unasema eti nampenda sana. Hivi kitu gani unachokitaka hapo wewe? Au unataka kufa? Mrudishe basi. Hautakaa, hautaishi kwa huyo mwanamke, atakumaliza. Kwa hiyo unatakiwa usikilize maneno ya wazazi wanasemaje. Kama huna mahali, mimi nitakupa mahali. Uoe. Oa.
Habari za
Nzuri zako tokako.
salama kabisa.
Eti. Mzima wewe.
Mzima.
Eti.
Na imani una furaha. Maana huyo mwanamke kashaondoka.
Yaani nina furaha.
Una lipi la kuniambia tena?
Mpango wangu ni kuuza ile nyumba.
Mpango wako kwa sababu umekuja na mpango wa kuuza nyumba. Alafu tukiuza nyumba tunafanyaje sasa? Na tunaanzaanzaje kuuza hiyo nyumba?
Mimi nimekuja kwako ili unipe ushauri mzuri kuhusu kuiuza ile nyumba. Tunafanyaje sasa? Na mwanamke tumeshamtoa pale, yupo mzee na kijana wake, tunafanyaje?
Mimi na wazo, ili tufanikishe kuuza hiyo nyumba inabidi huyo kijana afe.
Kwa hiyo wanataka tuue,
Ndiyo.
tunamua kwa njia gani?
Baba, si makosa yangu. Baba, ni makosa yako. Baba, si makosa yangu. Baba, ni makosa yako. Tamaa yako ndiyo chanzo. Tamaa yako ndiyo sababu.
Miti mitatu. Mimi nakupenda sana, na kwa hiyo kazi nakuachia wewe.
Wow. Na mimi nakupenda pia. Tahakikisha hiyo kazi naifanya ili kusudi tufanikishe na huyo mzee uweze kuachana naye.
Sasa mwanangu, mimi napenda kukushauri, ila ushauri wangu na ubeza, kwa kuwa nyinyi mlisoma, mimi sikusoma. Sasa nataka nikushauri sasa kwamba kwa nini unakaa unang'ang'ania mwanamke ambaye anakubeza sana? Huyo mwanamke anakubeza. Mtu ambaye asikilizi mambo yako anakubeza. Kwanza hakuelewi kwamba na wewe ni mwanaume. Kwa hiyo huyu mwanamke unamng'ang'ania tu, lakini Ni mtu ambaye hajali, we mwenyewe hakujali, hajali wa ndugu. Mwanamke hata kama ndugu anakuja hapa nyumbani hawathamini kwamba ni ndugu zako. Wandugu watakapokususia kutofika kwako ni shoti na hasara kubwa. Nimekushauri hapa uoe mwanamke ambaye ni mtumishi mwenzio, mnafanya naye kazi. Unasema mimi sina wewe, sijaamua. Unani akwambie sijaamua? Wala haiko moyoni mwangu. Unataka eti nampenda sana huyu. Kama unampenda kwa nini ulimfukuza?